Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye kijiji cha Namanjele kinachopatikana kwenye kata ya Dihimba, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, ambapo nimetembelea baada ya kupata taarifa kwamba kuna mtoto wa miaka 5 ambaye amechomwa moto vidole vyake baada ya kusemekana kuiba pesa shilingi 250 pamoja na dagaa wa shilingi 1000. Nimefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na familia yake pamoja na ndugu na jamaa pia na marafiki, watuambie tukio hili wao wamelipokeaje mara baada ya kutokea. Kabla ya yote nikukumbushe pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Faida Online TV ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Alichukua hela siku ya kwanza, akachukua tena hela 200 siku ya pili. Siku hiyo ndio kazi ya kuchukua tu dagaa. Baada hapo mimi nikamwambia, nimemkanya siku ya kwanza, ya pili hakusikia. Baada hapo nikachukua nyasi ndo nikamweka
Kwenye nini?
kwenye mikono. Nilipomweka pale ndio mara moto kama moto njo ukasinanii mpaka kuntoa nyasi zile tayari ameungua. Lakini sikuwa lengo langu nimchome.
Na siku ya kwanza alichukua shilingi ngapi?
Sasa wa kwanza alichukua 50.
Kwa siku ya kwanza shilingi 50, siku ya pili alichukua 200. Kwa hiyo mpaka tukio linatokea ina maana ana jumla ya shilingi 250, si ndio? Ilivyotokea ukaona mwanao umemchoma mwenye moto na ameumia, ulijisikiaje kama mama mzazi?
Ndio kama hivyo, sijakusudia, imeniuma tu.
Mpaka sasa hivi ana siku ngapi tangu amechoma moto?
Siku 3.
Mmeshachukua hatua zozote za kumpeleka pengine hospitali kupata matibabu?
Tulienda zahanati, akapata sindano na vidonge.
Baada ya kupokea taarifa, yani ilinisikia uchungu sana. Ilinisikia uchungu maana baada ya kutoka kwenye kazi yangu kufika nyumbani napigiwa simu, bwana mwanao ameunguliwa na moto, na aliyofanya hivyo ni mama yake mzazi. Kisa akamwambia, kisa alienda kuchukua 50 siku ya kwanza, akachukua 200 siku ya pili. Alipoona vile, yeye akamkamata yule mwanawe, akachukua nyasi kamba akampigilia mikononi, akamchoma moto, mwenyewe akaenda nje akajisahau. Alipoenda anaona dogo yule sasa nyasi zote zimeisha mikononi na imeshaanza yani kuungua. Kwa mimi kitendo kama kile, hata mimi mwenyewe mzazi nimejisikia uchungu sana.
Na baada ya kumuona mmechukua hatua yoyote mpaka sasa?
Baada ya kumuona sikuchukulia hatua yoyote kwa vile nikaamua tu maamuzi, sema hapa bwana tutumie dawa hizi wanaotumia huyo mzee tumwangalizie.
Kwa hiyo kwa sasa anatumia dawa za kienyeji.
Kwa sasa anatumia dawa za kienyeji.
Walipika dagaa mchana, wakala, kiasi fulani kikabakia. Kile kilichobakia wakatunza kwa ajili ya baadaye. Basi yule mtoto katika zunguka zunguka, yule mama hayupo pale nyumbani. Ndo akaenda akachukua ile mboga akala. Mama akakuta anamalizia. Kitendo kile mama hajakipenda. Ndo akachukua hizo nyasi akamfungia, akawasha.
Nilikuwa shambani. Kwa hiyo niliporudi ndo akaniambia tu kwamba mjukuu ameungua moto kule. Ilikuwaje kwamba alichukua dagaa, mama yake ndo akapata maamuzi ya kumfungangia mikononi, akanchoma moto.
Kwa kulipokea, nimelipokea vibaya. Yaani sikulipenda au silipendi.
Limeshafika ofisini kwako na pengine umeshafanya nini mpaka sasa?
Hili swala kwangu halijafikishwa, ila nilisikia nikalifuatilia. Mpaka sasa bado hawajampeleka hospitali. Naweza nikasema sijui kiuchumi, aidha kwa imani ya kwamba dawa za kienyeji wanazotumia zitakuja kufaa zaidi kulikoni hata hospitali.
Sawa, tukio limetokea kwako hapa, pengine una ushauri gani mara baada ya kuweza kutokea tukio kama hili kama mwenyekiti?
Yaani ushauri ni kwa wananchi wote, hata kwa vijiji vingine, naona kwamba hii kitendo yani kisijirudie.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni kushukuru sana kwa ajili ya kuweza kufuatilia taarifa hii ambayo tumekuandalia kutoka moja kwa moja kwenye kijiji cha Namanjele kinachopatikana kwenye kata ya Dihimba, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, ambapo tumesikia wakizungumza wazazi, lakini pia jamaa na mwenyekiti pia wa kijiji hiki ametuambia kuhusiana na tukio hili jinsi lilivyokuwa. Mimi naitwa Karim Faida kutoka Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.